Naomba Steward uweze kujongea huku mbele kwa wimbo mmoja. Tunazidi kubarikiwa na nyimbo mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali, lakini pia vikundi vya kwaya na kwaya za asa. Tunazidi kubarikiwa katika kanisa letu la Mzani. Moja kwa moja tunawakaribisheni, lakini pia tunapatikana YouTube katika chaneli yetu ya Kabengo TV. Unapoenda YouTube andika Kabengo TV, utaweza kupata haya yote yaliyojiri katika kanisa letu la Mzani, na Mungu awabariki.
Dalili za kuja kwake Bwana sote tumepata kuziona, habari njema ya hubiriwa, watu waamini wabatizwe. Dalili za kuja kwake Bwana sote tumepata kuziona, habari njema ya hubiriwa, watu waamini wabatizwe. Yu karibu kurudi duniani, awachukue wote wenye haki. Jiandae rafiki, wende naye, sikubali kuachwa duniani. Yu karibu kurudi duniani, awachukue wote wenye haki. Jiandae rafiki, wende naye, sikubali kuachwa duniani. Habari za vita na magonjwa, manabii wa uongo watokea, haya yote tumeshuhudia yakidhihirika duniani. Habari za vita na magonjwa, manabii wa uongo watokea, haya yote tumeshuhudia yakidhihirika duniani. Yu karibu kurudi duniani, awachukue wote wenye haki. Jiandae rafiki, wende naye, sikubali kuachwa duniani. Karibu kurudi duniani, awachukue wote wenye haki. Jiandae rafiki, wende naye, sikubali kuachwa duniani. Jiandae rafiki, wende naye, sikubali kuachwa duniani. Jiandae rafiki, wende naye, sikubali kuachwa duniani.
Maje kwa kaka yetu Steward kwa wimbo mzuri wa Jiandae Rafiki. Jiandae. You have to prepare yourself to go where? To go where? To go where? In heaven. Kwenda wapi? Kwenda wapi? Mungu atazidi kutubariki sana. Na baada ya hapa naomba niite Tumaini kwa wimbo mmoja, na baada ya Tumaini kwa wimbo mmoja ajiandae Baraka, na baada ya Baraka atakuwa akijiandaa, kama sijakosea ni Kadrin. Sawa, hao watakuwa wakijiandaa kwa wimbo.
Neno la Bwana ni taa ya miguu yangu, nitamwandama kote Bwana. Niendako, nirudipo, nilalapo, niamkapo, nitamwandama. Maana mengi amenivusha, watesi wangu na maadui zangu walitaka Nipotee nisione uso wake, lakini yeye amenirudisha tena, naimba na msifu Bwana. Neno la Bwana ni taa ya miguu yangu, nitamwandama kote Bwana, niendako, nirudipo, nilalapo, niamkapo, nitamwandama, maana mengi amenivusha. Watesi wangu na maadui zangu walitaka nipotee, nisione uso wake, lakini yeye amenirudisha tena, naimba na msifu Bwana. Bwana ni nuru na ngome yangu maishani mwangu, ni mhofu nani? Maana Bwana ndiye aliyenitoa katika wafu walioniteka kwa siri siri. Mungu wangu ni Alfa na Omega. Bwana ni nuru na ngome yangu maishani mwangu, ni mhofu nani? Maana Bwana ndiye aliyenitoa katika wafu walioniteka kwa siri siri. Mungu wangu ni Alfa na Omega. Lakini leo watu wanapuuza neno, wanataka kufuata matakwa yao, wakihitaji kufuata yale yawapendezayo. Basi mimi ninakusihi usome neno la Bwana, ikawe ndilo taa ya miguu yako, maana hilo ndilo tumaini la maisha yako.
Muongezeni amina. Mpeni amina. Huyo ni dada yetu kutoka katika kwaya Tumaini, na baada ya hapo niweze kukaribisha Baraka kwa wimbo mmoja. Na baada ya Baraka, kaka yetu uliyeniletea taarifa huko utakuwa ukijiandaa kwa wimbo.
Ua lanyauka, majani nayo yakauka, bali neno lake Mungu Baba litadumu milele na milele. Ua lanyauka, majani nayo yakauka, bali neno lake Mungu Baba litadumu milele na milele. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla zijaja siku zilizo mbaya. Utakaposema mimi sina raha, katika hiyo mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla zijaja siku zilizo mbaya. Utakaposema mimi sina raha, katika hiyo.
Mpeni amina. Mungu akubariki sana. Baraka kwa wimbo wako mzuri. Jamani,
Habari za mji Yerusalemu. Ni habari zinazopendeza. Ah, ndugu yangu, jitahidi uwepo pale kwenye meza yenye vinono. Habari za mji Yerusalemu ni habari zinazopendeza. Ah, ndugu yangu, jitahidi uwepo pale kwenye meza yenye vinono,
Maana
hakuna kinyonge kitakacho ingia pale kwenye mji mtakatifu wa Mungu,
bali yeye
afanyaye yaliyo mapenzi yake ndiye atakayeingia pale.
Maana
hakuna kinyonge kitakacho ingia pale kwenye mji mtakatifu wa Mungu, bali yeye afanyaye yaliyo mapenzi yake ndiye atakayeingia pale. Ili uweze kuingia katika mji ule, ni lazima utii amri zake, sio kwa uwezo wako, bali kwa uwezo wa Roho ndiye huisha nafsini mwetu. Ili uweze kuingia katika mji huo, ni lazima utii amri zake, sio kwa uwezo wako, bali kwa uwezo wa Roho ndiye huisha nafsini mwetu.
Maana
hakuna kinyonge kitakacho ingia pale kwenye mji mtakatifu wa Mungu, yeye afanyaye yaliyo mapenzi yake ndiye atakayeingia pale.
bali Maana
hakuna kinyonge kitakacho ingia pale kwenye mji mtakatifu wa Mungu,
bali
yeye afanyaye yaliyo mapenzi yake ndiye atakayeingia pale.
Maana
hakuna kinyonge kitakacho ingia pale kwenye mji mtakatifu wa Mungu, yeye afanyaye yaliyo mapenzi yake ndiye atakayeingia pale.
bali
Ni amina. Ongezeni amina. Tunaomba wanasa walioko nje tuweze kurejea ndani tunapoendelea na nyimbo zetu kwa marejeo mpo. Hivyo basi kwa Nyakaura tunaikaribisha tena kwa wimbo mmoja. Nyakaura, tunaomba popote mlipo, hasa Nyakaura muweze kurejea ndani kwa wimbo mmoja. Hasa Nyakaura tunawasubiri. Hasa kutoka shule ya sekondari Nyakaura, na hivyo basi tunawakaribisheni kwa wimbo mmoja muweze kubarikiwa zaidi.
Mwambie Mwokozi wako, mwambie shida zako, mwambie taabu zako, mwambie usimfiche neno, mwambie Mwokozi wako.
Japo ni mpweke mwenye huzuni, uliyekosa matumaini, mweleze Yesu aliye yote, utaipata furaha yako. Japo ni mpweke mwenye huzuni, uliyekosa matumaini, mweleze Yesu aliye yote, utaipata furaha yako. Mwambie,
Mwambie shida zako, mwambie taabu zako, mwambie usimfiche neno, mwambie Mwokozi wako, mwambie shida zako, mwambie taabu zako, mwambie usimfiche neno, mwambie Mwokozi wako.
Je, wapata au wasaa kuzungumza na Bwana wako?
Amen.
Mweleze yeye aliye yote, utaipata furaha yako. Je, wapata au wasaa kuzungumza na Bwana wako? Mweleze yeye aliye yote, utaipata furaha yako.
Mwambie shida zako, mwambie taabu zako, mwambie usimfiche neno, mwambie Mwokozi wako, mwambie shida zako, mwambie taabu zako, mwambie usimfiche neno, mwambie Mwokozi wako, mwambie shida zako, mwambie taabu zako, mwambie usimfiche neno, mwambie Mwokozi wako.
Amen. Amina, mbarikiwe sana.
Bwana ni mwema na wakati wote. Yaani kitu ambacho hatujui ni kwamba mahubiri yatakoma, kusoma Biblia kutakoma, lakini kuimba hakutakoma hata kule mbinguni.
Amen.
Mnasemaje?
Amina.
Kwa hiyo kama unajua una sauti ya kuimba, una karama ya kuimba, bado unaibania, kumbuka unazima taa yako ya mbinguni. Hivyo basi, baada ya kusema hayo, nikaribishe marejeo kwa wimbo mmoja, muweze kutubariki kwa wimbo mmoja na Mungu atawabariki.
Kwa dunia nzima. Rehema itafungwa na neno itatumwa, itakuwa kilio kwa dunia nzima. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye, maadamu ni mchana, usiku waja mtu ambapo hawezi kufanya kazi. Usiku waja mtu ambapo hawezi kufanya kazi. Wapendwa walio gizani, tukawaokoe tukawalete wote kwa Yesu. Wapendwa walio gizani, tukawaokoe tukawalete wote kwa Yesu. Bwana atake wote tufanye kazi, Yesu atakaporudi tutavikwa taji. Bwana atake wote tufanye kazi, Yesu atakaporudi tutavikwa taji. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye, maadamu ni mchana, usiku waja mtu ambapo hawezi kufanya kazi. Usiku waja mtu ambapo hawezi kufanya kazi. Fanyeni kazi zenu usiku si mbali, keshe saa zenu vumilieni, kwa Yesu tumikeni, na hiyo Injili sana wahubiri watu wa mbali. Fanyeni kazi zenu usiku si mbali, keshe saa zenu vumilieni, kwa Yesu tumikeni, na hiyo Injili sana wahubiri watu wa mbali.
Haleluya. Ifanyeni kazi ya Mungu, maana usiku sio mbali, na usiku unakaribia, na usiku waja ambapo hatujui mwana wa Adamu lini atakuja na ni wasaa upi atakaorejea. Hivyo basi yatupasa sisi kama Wakristo tuweze kufanya kazi muda wote, tutambue kwamba aliyetuokoa anakuja kutuchukua tena kurudi mawinguni, na Mungu atawabariki. Hivyo basi naomba Nyakaura ameniomba kuimba wimbo mwingine. Naomba Nyakaura mrejee tena kwa wimbo mmoja.
Aliuliza Nikodemo,
Yesu akamjibu,
ya kupasa uzaliwe mara ya pili.
Nitazaliwaje mara ya pili ikiwa mimi sasa ni mzee?
Yesu kajibu, zaliwa ya pili kwa maji na kwa Roho.
Rabi, mwalimu mwema, Rabi, Rabi, mwalimu mwema, nifanye nini niokolewe?
Swali aliuliza Nikodemo,
Yesu naye kajibu,
ya kupasa uzaliwe mara ya pili.
Nitazaliwaje mara ya pili ikiwa mimi sasa ni mzee?
Yesu kajibu, zaliwa ya pili kwa maji na kwa Roho. Zamishwa ndani ya maji mengi kufuata nyayo za Yesu. Alibatizwa mto Yordani, japo hakutenda dhambi, aliweka kielelezo kwetu tupate uzima. Tubatizwapo tunazika dhambi, tunakuwa huru. Zamishwa ndani ya maji mengi kufuata nyayo za Yesu. Alibatizwa mto Yordani, japo hakutenda dhambi, aliweka kielelezo kwetu tupate uzima. Tubatizwapo tunazika dhambi, tunakuwa huru.
Dunia inatuuliza, je, wewe pia unajiuliza tubatizwe ubatizo gani?
Swali tunaulizwa wengi bado, ubatizo kuzamishwa ndani ya maji.
wako njia pana,
Ni kielelezo cha kifo cha Yesu, tunakufa pia kufufuka naye.
Ukiamini kabatizwe ili urithi ufalme.
Dunia inatuuliza, je, wewe pia unajiuliza tubatizwe ubatizo gani?
Swali tunaulizwa wengi bado,
wako njia pana.
ubatizo kuzamishwa ndani ya maji.
Ni kielelezo cha kifo cha Yesu, tunakufa pia kufufuka naye.
Ukiamini kabatizwe ili urithi ufalme. Zamishwa ndani ya maji mengi kufuata nyayo za Yesu. Alibatizwa mto Yordani, japo hakutenda dhambi, aliweka kielelezo kwetu tupate uzima. Tubatizwapo tunazika dhambi, tunakuwa huru. Zamishwa ndani ya maji mengi kufuata nyayo za Yesu. Alibatizwa mto Yordani, japo hakutenda dhambi, aliweka kielelezo kwetu tupate uzima. Tubatizwapo tunazika dhambi, tunakuwa huru. Zamishwa ndani ya maji mengi kufuata nyayo za Yesu. Alibatizwa mto Yordani, japo hakutenda dhambi, aliweka kielelezo kwetu tupate uzima. Tubatizwapo tunazika dhambi, tunakuwa huru.
Wapeni amina Asa kutoka Nyakaura. Waongezeni amina. Unapobatizwa ndani ya maji unaweza kusahau yale yote yaliyo ya dunia na kisha kuweza kumfuata Mwenyezi Mungu. Amina. Kwaya Mzani, popote mlipo, kama kuna watu wako nje, naomba tuweze kurejea ndani. Naombwa kwa wimbo mmoja, Asa Mzani.